Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya, anasalimu hao, "Jothurwa untie, jothurwa umo." Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa, niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa, amehamia kwa Wajaluo sasa, na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri, the Luos are good people, they like good things in life, ndio amepeleka maneno ya Singapore, because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale, anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he camped here for 9 years. By the time he left, we are all crying. Sote tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo, nyinyi mtaniambia, mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia, akishaingia, mtaona yeye tena? So hapa kwetu amejua. Tumeamua, Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangusha watu ya Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992, Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9.